Tunakupongeza kwa dhati kabisa kwa kuapishwa kwako kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa mujibu wa katiba. Tunashukuru Baraza la Kiswahili limerekebisha kwamba utaendelea kuitwa Amiri Jeshi Mkuu na sio Amirati kama ilivyokuwa inapendekezwa. Vyombo vya ulinzi na usalama vinapenda kukuhakikishia kuwa ulinzi wa nchi na mipaka yake ni salama na kwamba vitaendelea kukulinda wewe kama rais, kukutii kama Amiri Jeshi Mkuu na kutekeleza majukumu yake kama ilivyoainishwa katika katiba. Aidha, vyombo vya ulinzi na usalama vinakuhakikishia utiifu, uadilifu na uaminifu mkubwa kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama ilivyo mila na desturi kwa majeshi yetu katika awamu zote zilizopita za uongozi wa nchi yetu kwa manufaa ya ulinzi, usalama na ujenzi wa taifa letu. Tunakutakia afya njema wewe na familia yako yote. Mola akuongoze katika kutekeleza majukumu yako mapya kwa mafanikio makubwa. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa muumini wa dhati wa nadharia na falsafa mpya kwamba katika zama hizi ambapo nguvu za kiuchumi zinachukua nafasi ya nguvu ya kijeshi kama kipimo sahihi cha ukuu au nguvu ya nchi, Tanzania yenye uchumi imara ndiyo itakayoweza kuibuka kuwa taifa lenye nguvu. Uumini wake huo aliudhihirisha mara nyingi kupitia kauli yake kuwa vita vya kiuchumi ni vita vigumu zaidi kuliko vita vya kawaida. Katika kipindi cha uongozi wake pia alifanya uteuzi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuwateua baadhi ya maafisa kuwa kwenye mfumo wa serikali, hasa kushika nyadhifa kubwa zikiwemo za wakuu wa mikoa na wilaya, makatibu wakuu wa wizara pamoja na idara na taasisi mbalimbali za umma. Mchango wake huo mkubwa kwa vyombo vya ulinzi na usalama utakumbukwa daima na utaendelea kuwa alama isiyofutika kwa vizazi vingi vijavyo na kwa miaka mingi ijayo.